Ni katika kampeni iliyolenga kuwarejesha wanafunzi skuli inayoendeshwa na taasisi zisizo za kiserikali zinazojihusisha na utoaji elimu kwa jamii mara baada ya kuonekana kwa changamoto ya kushuka kwa kiwango cha ufaulu nchini. Wakizungumzia juu ya kampeni hiyo, viongozi wa taasisi hizo wamesema wanafunzi wengi wamekuwa wakikatiza masomo yao na kujiingiza katika biashara ya utalii na hasa maeneo ya kaskazini ambapo ndio kitovu cha utalii.
Ni kampeni za kuwarejesha watoto mashuleni ukiwa na madhumuni makuu mawili. Dhumuni la kwanza ni kupunguza idadi ya wanafunzi wanaotoroka mashuleni na pia kupunguza ongezeko la wanafunzi waliokuwa hawapo mashuleni.
Kwa tumefikiria sana, tumeona kwamba hii imeletwa na matokeo mabovu ya skuli za Zanzibar, kwa sababu tunaona matokeo yanapotoka basi skuli za Zanzibar zinakuwa skuli za mwishoni kabisa. Kwa hiyo tumeona hii inaweza ikasukuma mbele ufaulu wa wanafunzi na Zanzibar kuenda katika level nzuri ya kimatokeo.
Matarajio yetu kwamba wanafunzi watasikiliza yale tuliyowahamasisha kuhusu elimu, na pia wanafunzi watajikita sana kuhusu masuala ya elimu ili kufikia malengo yao.
Kama unataka kuwa mtalii, soma kwanza shule, utalii huko, na ukimaliza shule kuna sekta mbalimbali ya kusomea, kuna wapi Maruhubi pale utaenda kusoma utalii. Kwa nini uache ukatishe uje zako huko ukagombana na serikali ukapigwa? Huna
Cha msingi kabisa nimeona kwamba kuna mvurugano katika hawa wanafunzi, kwamba wengi wao wanaingia kwenye utalii. Ndio maana tumekuja kuhakikisha swala hili la kuingia kwa wanafunzi wadogo kwenye utalii tunaliondoa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kaskazini A, Sadifa Juma Khamis, amewanasihi wanafunzi kusoma kwa bidii na kuondokana na tabia za utoro na kuwataka wazazi wawafuatilie watoto wao katika swala la elimu.
Huko ili tuwalazimishe wazee wetu, wazee lazima wawasimamie watoto wao. Unakuta kwetu huku kaskazini mtu toka anazaliwa mpaka anakufa hajawahi kuhudhuria shuleni kwa ajili ya mtoto wake. Hii sio sawa sawa. Umenielewa vizuri? Anamzaa mtoto mpaka anakuwa, na ndio maana unakuta watoto wengi wapo nje huko ni kwa sababu ya usimamizi mzuri haupo.
Makame Jaku Ali ni kaimu mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Matemwe. Ameshukuru taasisi hizo kwa kuwatembelea wanafunzi na kuwapatia elimu, huku wanafunzi wakiahidi kuifanyia kazi elimu waliopatiwa sambamba na kuwa mabalozi kwa wanafunzi wenzao wanaokatisha masomo yao kwa vishawishi.
Haya waliowazungumza hawa leo ni hayo hayo ambayo tunazungumza sisi kila siku ya asubuhi na tukiondoka, kwa sababu ya faida ya vijana wetu.
Wametoroka masuala ya elimu, wametoroka katika masuala ya elimu. Kwa hiyo tukawafuate na tuwashawishi ili warudi katika masuala yetu ya elimu.
Wangu wanaume, wanawake, ikiwemo wasichana wenzangu, tusijidharau kwa kuwa tunaambiwa wanawake ni watu wa kuolewa, mwisho wa siku kukaa nyumbani, bali tupambane kwa sababu tunaweza. Tusome, elimu ndo mlango wa mafanikio yetu.
Kwa hiyo sasa yule ambaye anakata masomo yake kabla darasa la sita hajamaliza elimu ya msingi atakuja kujutia kiufupi baadaye atapofika mida hiyo ambapo itakuwa. Na kiufupi sasa hivi muda unavyokwenda, yani huu utendaji unavyokwenda ni mambo ya nini, ya kunoti na ya kuandika. Bila ya kuwa kujua kusoma hupati kazi, bila cheti cha form 4, cha form 6 hupati kazi. Kwa hiyo mimi nashauri kama warudi mashuleni ili angalau wamalize hili banda la form 2.
Kampeni hiyo iliyolenga elimu kwa wanafunzi nchini imeshirikisha taasisi mbalimbali ikiwemo Greenlight Foundation, Zanzibar Unique Foundation, Pamoja Youth Initiative na Zanzibar Youth Empower Organization. Khadija Hassan, ZCTV, Habari.